Fahamu ilikuwa pale Sekuko, sasa ni Koteti. Baada ya Magamba Sekondari kurudishwa kwa KKKT, tuliona hili jina lisipotee, tukaihamishia hapa. Hapa kulikuwa na mtu mmoja amechukua eneo letu analichezea chezea, akasumbua sumbua, tukamwambia kaa pembeni, tukaihamisha Magamba Sekondari hapa. Tulianza na wananchi, tukajenga madarasa matatu, kwa sasa yanaonekana yamezeeka kule. Nilikuwa na mshauri mkuu wa shule hapa, tutafute namna ya kupaka rangi itakayofanana na majengo haya mapya. Wananchi wa Magamba tukishirikiana tulijenga madarasa matatu, moja likawa ofisi na madarasa mawili yakaanza. Magamba Sekondari tukaihamishia hapa. Kwa sasa Magamba Sekondari ina shule ya form 1 mpaka form 4, lakini ina form 5 mpaka form 6. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo kimsingi leo huko hapa utatembea utaona sasa majengo yaliyoko hapa ni mengi hata kuliko ile Magamba Sekondari iliyokuwa Magamba Mama ambayo sasa ni Koteti. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano sana kwa kuwa ametuona, ametuangalia kwa macho yote na ametuhurumia na kimsingi ametusaidia sana. Hapa sasa wanasoma watoto wa Lushoto, watoto wa Magamba, lakini watoto wa Tanzania nzima kwa maana ya ile form 5 na form 6. Alikuwa ananinong'oneza hapa katibu mwenezi wa CCM, aniambia isee, usisahau kusema na mwanangu anasoma hapa. Mwanaye amemtoa Dar es Salaam amemleta hapa, kwa maana shule hii ni shule nzuri inafundishwa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru walimu, kuwashukuru watumishi wa halmashauri na kuishukuru serikali yangu kwa kazi nzuri wanayoifanya. Basi nimepewa nafasi ndogo ya kukukaribisha. Basi nichukue nafasi hii nikukaribishe sana Magamba. Diwani wa Magamba ni mimi hapa na mwenyekiti wa halmashauri, lakini mwenyekiti wa bodi ni bosi wangu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya.
Lakini wakati nachaguliwa mwenyekiti wa bodi, tulikuwa tunatekeleza mradi wa milioni 518 na pointi kidogo, tukaukamilisha vizuri kwa 100% bila tatizo. Nimechaguliwa, wakati nachaguliwa nikawaambia jamani, nataka nijiuzuru. Wakaniambia mwenyekiti, acha tukamilishe mradi huu ndio uondoke. Tumekamilisha mradi ule, imekuja tena milioni 468. Wakaniambia mwenyekiti, tunakuomba tukikamilisha mradi huu wa milioni 468 ndio uondoke sasa. Kwa hiyo nakamilisha mradi wangu niondoke. Ndugu mwenyekiti, zilipokuja milioni 468 tulikuwa hatuna eneo tena la kujenga, eneo lilishajaa tayari, tukawa hatuna namna. Lakini jirani yetu hapa chuo cha maendeleo ya jamii, wao wana eneo la kutosha. Tukamuomba mkuu wa chuo, akasema mimi sina mamlaka. Na kabla sijasema lolote, mwenyekiti, kama mkuu wa chuo yuko hapa, ningeomba aje hapa umuone kabla sijasema maneno yake. Mkuu wa chuo cha maendeleo ya jamii yupo?
Hayupo.
Hayupo. Mkuu wa wilaya tulimuomba, tukamwambia wewe fumba macho, tutaandika barua wizarani kuomba eneo la eka 5, lakini kabla barua haijajibu sisi tutajenga. Ikijibu wamekataa, hayo majengo tutakupa wewe. Kwa hiyo kaa kimya, jifanye huoni chochote. Ni kweli akaendelea na jukumu lake, sisi tumeendelea kujenga. Moja ya jengo ni unaoliona hapa na lile pale juu na mengine utayatembelea. Kwa hiyo milioni 468 zinaendelea kutekeleza mradi tumeletewa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuiona hii shule kwa macho matatu kama alivyosema mwenyekiti wangu.
Wa kata. Tunaona kama sisi hapa kama tuna upendeleo fulani kulinganisha na maeneo mengine. Naishukuru sana serikali. Ndugu mwenyekiti, kwa kuwa mkutano huu ni wa kwako na wananchi hawa wana hamu ya kusikiliza, baada ya taarifa yetu ya bodi, basi utasikiliza na utaweza kuongea na watumishi pamoja na wananchi walioko hapa.
Taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa upanuzi wa miundombinu ya kidato cha tano na sita kwako Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, shule ya sekondari Magamba ni shule ya kutwa ya mchanganyiko kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne na wanafunzi wa bweni kwa kidato cha tano na sita kwa jinsia ya kiume kwa tahasusi za PCM na PCB. Taarifa ya walimu na wanafunzi. Shule ina jumla ya walimu 29, walimu wa kiume 19 na walimu wa kike 10. Shule ya sekondari Magamba ina jumla ya wanafunzi 810, wasichana 205 na wavulana 605. Mapokezi ya kidato cha tano na upanuzi wa miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, shule ya sekondari Magamba imepangiwa wanafunzi wa kidato cha tano 317 kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Wanafunzi wa kidato cha sita wako 87, hivyo kufanya idadi ya wanafunzi wa kidato cha tano na sita kufikia 404. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, shule ya sekondari Magamba imepokea kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 468,600,000 kutoka serikali kuu kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu kwa ajili ya kidato cha tano na sita tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2023. Ufuatao ni majengo na kiasi ambacho yamepangiwa, kiasi cha fedha ambacho yamepangiwa. Kuna madarasa 7 yamepangiwa jumla ya shilingi milioni 175, milioni 175. Kuna mabweni mawili yamepangiwa jumla ya milioni 260. Kuna matundu ya vyoo 16 yamepangiwa jumla ya milioni 33,600,000. Hivyo kufanya jumla ya fedha zilizopangwa kuwa milioni 468,600,000. Mchanganuo wa matumizi mpaka sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, kufikia siku hii ya leo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2023, mchanganuo wa matumizi ya fedha za mradi kwa kila jengo kulingana na kiasi cha fedha kilichopokelewa ni kama ifuatavyo. Mabweni mawili kiasi kilichopokelewa ni 260 milioni, kiasi kilichotumika mpaka leo ni shilingi milioni 56,236,500 na kiasi kilichobaki ni shilingi milioni 203,763,500. Vyumba 7 vya madarasa kiasi kilichopokelewa ni milioni 175 milioni na kiasi kilichotumika mpaka sasa ni milioni 90,196,675. Kiasi kilichobaki ni shilingi milioni 84,803,325. Matundu 16 ya vyoo kiasi kilichopokelewa ni milioni 33,600,000. Kiasi kilichotumika mpaka sasa ni milioni 8,084,000. Kiasi kilichobaki ni milioni 25,516,000. Jumla ya matumizi mpaka sasa ni milioni 154,517,175. Kiasi kilichobaki ni milioni 314,082,825 na malipo bado yanaendelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, miundombinu iliyokuwepo kwa ajili ya kidato cha 5 na 6 ni vyumba vya madarasa 4 na mabweni mawili ambayo yalikuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi 160. Miundombinu iliyoongezeka kukidhi mapokezi ya wanafunzi 317 kwa kidato cha 5 na 6 ni hayo niliyosema na hatua zake mpaka sasa kama ifuatavyo. Vyumba 7 vya madarasa viko hatua ya umaliziaji, mabweni mawili yako hatua ya kupaua na kufunika bati, matundu 16 ya vyoo, matundu 8 yako hatua ya umaliziaji na matundu mengine 8 yako hatua ya kuta. Changamoto zilizojitokeza. Mheshimiwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, zipo changamoto zilizojitokeza kama ifuatavyo. Moja, kulikuwa upungufu wa bweni moja kulingana na idadi ya wanafunzi wa kidato cha 5 waliopangwa. Hata hivyo, serikali imechukua hatua ili kutatua changamoto hii, kwani hivi karibuni tumepokea tena fedha kutoka serikali kuu jumla ya shilingi milioni 130 kwa ajili ya ujenzi wa bweni hilo moja. Pili, upatikanaji haba wa mchanga na matofali kutokana na kuwepo kwa miradi mingine hapa Lushoto. Changamoto hii imepungua kwani miradi mingi iliyokuwa inatekelezwa ndani ya halmashauri ya Lushoto ipo katika hatua ya kutohitaji sana mchanga na matofali. Tatu, ukosefu wa eneo la ujenzi wa mabweni. Changamoto hii ilipatiwa ufumbuzi haraka na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa bodi wakishirikiana walifanya jitihada kutuombea eneo kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto hapa kwa majirani zetu Mabughai CDTTI.
Tumepokea taarifa, tumekagua, tumejiridhisha mambo hapa yako vizuri, wala hakuna shida yoyote. Lakini pia ziko changamoto ndogo ndogo, tumeelekezana namna ya kwenda vizuri zaidi, ili akija mgeni mwingine hizi dauti ndogo ndogo zisiwepo. Lakini hapana ufujaji wa fedha. Mwenyekiti wa wilaya umesalimika baba, na tungeanza na wewe leo leo, tungekutia kamati ya maadili, tukapeleka mapendekezo juu huko, tukatafuta mwenyekiti mwingine wa wilaya. Lakini tukupongeze sana, isipokuwa mradi huu ukimalizika, hebu jiuzulu ili uwe na haki ya kuweza kuwasimamia hao, maana bila hivyo utakuwa huna haki ya kuwasimamia hao. CCM oye! Mimi ni mkandarasi najenga miradi ya maji. Sasa kuna mahala nikapelekwa kwenye wilaya moja, nikaenda nikakagua, kukagua, kumbe yule mradi alikuwa anajenga mimi. Nikamwambia CCM oye! Nikamwambia hapa pana changamoto, hakikisheni mnatatua haraka, mambo yaende vizuri. Nikaondoka zangu. Maana inawezekana ujikague mwenyewe, utakuwa ni uongo. Itakuwa ni uongo. Kwa hiyo naomba nitoe maelekezo hayo, kaeni vizuri, mfuate taratibu zote kama mlivyofanya katika maeneo mengine, kama mlivyofanya hapa pia, ili mambo yaende vizuri zaidi. Lakini tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Huu ni mkakati wake kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye elimu ya watoto wetu, kwa sababu anatambua taifa lolote ili liendelee litaendelea kwa sababu kuwekeza kwenye elimu za watoto wetu, kwa sababu hatuwezi kuwa na taifa la watu wajinga baadaye. Kama ambavyo tuna taifa la watu werevu sasa hivi, lazima tuendelee kuwa na taifa la watu werevu, maana taifa la watu waliokwenda shule. Kwa hiki anachofanya Mheshimiwa Rais kutupa fedha nyingi watu wa sisi mkoa wa Tanga kuwekeza kwenye elimu, anafahamu kabisa mtoto wako utakapomwachia rasilimali zozote zile, kumwachia majumba, magari, mashamba, ipo siku itampendeza, atakuja kuviuza. Lakini ukimwachia rasilimali elimu, hawezi kuja kukata kichwa chake na akakiuza. CCM oye! Lakini pia ofisi ya mkurugenzi pamoja na timu yako mnafanya kazi kubwa, lazima tuwa encourage bwana, ili muweze kuingia moyo kufanya kazi. Lakini yale maeneo madogo madogo ambao changamoto hazikosekani kila mahala, Fanyeni kazi, mambo yaende vizuri. Lakini pia tuwapongeze walimu wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kufundisha watoto wetu. Leo ukisikia mtu anajisifu yeye ni profesa, injinia, daktari, mwanasheria, anajivunia kwa sababu amekaa amefundishwa na mwalimu. Kwa hiyo tunajua kazi kubwa mnaifanya, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunajua mazingira ya kufundishia wakati mwingine ni magumu, tunajua wakati mwingine kukuwa na changamoto za wazazi. Sisi wazazi wetu zamani, mtu anachukua ndizi au kuku anampelekea zawadi mwalimu, lakini wazazi wa siku hizi mtoto wake akienda nyumbani akaona mwalimu kanitandika, anafunga kibwebwe, sasa anaenda pambana naye huko huko, ajui uchungu kuzae. Ndio maana sasa kwa watoto siku hizi adabu hawana, lakini kazeni msuli, simamieni taratibu ili watoto wetu waweze kusoma.